Alright, good people. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia hatua 5 za kutengeneza viongozi. Hatua 5 za kutengeneza viongozi. Kwa nini hili somo ni somo la msingi sana? Kwenye mafanikio, kwenye biashara, kwenye kampuni, kuna mchakato wa kukabidhi vitu vikubwa ambavyo umefanikiwa kuvianzisha kwa watu wengine nyuma yako. Au labda wewe ni mtu mwenye ofisi yako umefanikiwa kuianzisha na umeajiri watu. Unataka sasa kuanza kupanuka uweze kudeal na majukumu mengine, wakabidhi watu wengine nyuma yako kile ambacho umekianzisha. Sio rahisi kuweza kumwamini mtu na kitu ambacho umekianzisha kwa machozi, jasho na damu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mchakato wa kuweza kutengeneza viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kubeba kitu ambacho umekianzisha na kuhakikisha wanakipeleka mbali vile ambavyo wewe ungependa kukipeleka. Pengine labda wewe ni mzazi, unapenda kuwa train watoto wako nyumbani kwenye skills fulani, waweze kujitegemea kwenye maisha, waweze kujifunza labda kilimo, waweze kujifunza labda biashara. Unakosa namna ya kuweza kuwaandaa. Kupitia hizi hatua 5 za namna ya kutengeneza viongozi, utapata mbinu ya kuweza kutengeneza watu ambao wanaweza kujiongoza. Hatua ya kwanza ya kutengeneza kiongozi ni kufanya kitu wakati yeye anakuangalia. Hii ndiyo tunasema njia asili ya mtu yoyote kujifunza. Ukija kuchunguza, utakuja kugundua mtoto mdogo hajawahi kupelekwa darasa la kufundishwa kuongea, hajawahi kupelekwa darasa la kujifunza kukaa, hajawahi kupelekwa darasa la kujifunza kuvaa, hajawahi kupelekwa darasa la kujifunza kula. Mara nyingi mtoto anapozaliwa hapa duniani anakuja akiwa hajui chochote. Kila kitu anachojifunza kwenye maisha yake anajifunza kwa kuangalia nini wengine wanafanya na yeye ndio anaanza kufanya. Kwa hiyo njia ya kutengeneza viongozi ni njia ya asili, na unatakiwa kutumia mfumo wa kama unamtrain mtoto mdogo kujifunza kitu fulani, unampa nafasi yule mtu ya kuwa karibu na wewe na unahakikisha anakuwa anaangalia kile kitu ambacho unakifanya. Nikikuuliza, kuna vitu vingi kwenye maisha wewe mwenyewe umejifunza bila kujua kwamba ulikuwa unajifunza. Kwa mfano, mimi na uhakika watu wengi wamejua kupika bila hata kujua kwamba ndo anajifunza kupika. Unajikuta unakaa uko karibu na watu wengine wanapika, unaangalia angalia namna ambavyo wanafanya, na wewe siku nyingine unaachiwa jiko, unajaribu jaribu, unakosea, unakuja unaelekezwa, ghafla umeweza. Hakukuwa na mchakato mgumu wa wewe kufundishwa hicho kitu, lakini ulianza kujifunza kila kitu ambacho umejifunza kutokana na kuona. Kwenye uongozi, mtu kuona kitu ambacho unakifanya, mtoto kujifunza kwenye vitu ambavyo unafanya, mfanyakazi wako kujifunza kwenye vitu ambavyo unafanya, ina nguvu sana kuliko vitu vingi ambavyo utamuelezea. Na kwenye maisha kikawaida, binadamu huwa hawafanyi kitu ambacho wanaambiwa kufanya, huwa wanafanya kile ambacho wanaona mwingine anafanya. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya mbele ya huyu mtu ambaye unataka kumwandaa kina nguvu sana kuliko maneno mengi ambayo unamwambia. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza nafasi, unampa room huyu mtu aweze kuona kile ambacho unakifanya. Mimi binafsi ukija kuniuliza ni lini nilianza kujifunza public speaking, ni lini nilianza kujifunza uandishi, ni lini nilianza kujifunza mambo yote ambayo unayafanya, nitakwambia sikumbuki. Ila kwa asilimia kubwa kwenye maisha yangu nimepata exposure ya kukutana na watu ambao walikuwa wanafanya hivi vitu. Mentor wangu wa kwanza Bishop Dickson Kalinga alikuwa ni trainer, ni mwandishi, ni mkufunzi mzuri. Kwa hiyo as long as nilipokuwa nakaa naye kuna vitu nilikuwa najifunza bila hata kujua kwamba najifunza. Nimepata advantage pia, nimetokea kwenye familia ya walimu, mama yangu mkubwa ni mwalimu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa najifunza na adapt kwake bila kujua kwamba najifunza. Njia ya kwanza ya kumwandaa mtu kuwa kiongozi, kumwandaa mtu kwenye skills fulani, kumwandaa mtu kuweza kuwa na ujuzi na ubobezi kwenye eneo fulani. Hatua ya kwanza ni kumpa nafasi huyu mtu ya kuona kile ambacho unakifanya. Hatua ya pili ni kufanya pamoja na huyu mtu. Unaanza kumuinvolve kwenye vile vitu ambavyo unavifanya. Sasa wakati mnaanza kufanya pale, anaanza kupata experience ya kufanya kwa vitendo. Na hii hatua ni muhimu sana kwa sababu unachokifanya kwake yeye, unaanza kupandikiza imani kwamba unaweza. Kwenye maisha ya halisi ya kujifunza vitu vikubwa, vitu vigumu, vitu ambavyo vinaamua hatma, skills ngumu ngumu, Inajalisha sana mtu ambaye yuko nyuma yako anakuamini kwamba kile kitu unaweza kuliko kitu kingine chochote. Watu huwa wanaamini wanaweza kutokana na nani amemwamini nyuma yake. Ndio maana unakuta mkufunzi wako wa kwanza ana nguvu kubwa ya kuweza kuamua kwa kiasi gani utakuwa mbobezi kwenye kitu ambacho unakifanya, kwa sababu yeye anapoanza kukuengage na kukupa nafasi ya kuanza kuonyesha kile ambacho umejifunza, kuonyesha kile ambacho umejua na kukurekebisha kwa upendo kwamba okay, hapo umefanya vizuri lakini haitaki kufanywa hivyo, hebu rekebisha kidogo, hebu fanya hivi, hebu ongeza hivi. Ile inamjenga sana mtu. Ndio maana mara nyingi huwa tunasema kwa asilimia zaidi ya 90 mtoto anaharibiwa na malezi ambayo amekutana nayo nyumbani. Mtoto anajengwa na malezi ambayo amekutana nayo nyumbani. Vile ambavyo unamuona mtoto wako anajifunza kitu fulani, wewe badala ya kumuelekeza kwa upendo, kumwambia okay, sasa nimefurahi hicho ambacho umekifanya, hebu jaribu kuongeza hiki, unakuta unamkaripia, unamharass. Mwisho wa siku huyu mtu anapoteza kabisa uwezo wa kujiamini. Kwenye maisha, kwenye vitu vikubwa vyote, watu wanatengeneza ujasiri kutokana na mamlaka iliyoko nyuma yake kwa namna ambavyo imemwamini. Na kwenye nafasi ya mtu kuweza kuaminiwa na mamlaka ni kutokea kwenye kufanya pamoja. Hatua ya tatu ya kumjenga mtu ni kumpa nafasi ya kufanya, alafu wewe unakuwa unamwangalia. Kabla hajaanza kutazamwa na watu wengine, kabla hajaanza kufanya kwa watu wengi, mpe nafasi huyu mtu awe anafanya mbele yako kile kitu. Unamsherekea, unamfurahia, unampongeza, unampa big up, unamwambia utaenda mbali, utafika juu, utafanikiwa. Ile inaamua sana, kwa sababu confidence yake inatengenezwa kwa asilimia kubwa kutokana na yule mtu ambaye ameanza kumfundisha, ameanza kumwandaa, ameanza kummenta. Kwa hiyo unampa nafasi ya kuweza kufanya wakati wewe umekuwa ndio moja kati ya audience ambao wanafuatilia kile kitu ambacho anakifanya. Nakumbuka mimi kwenye safari yangu ya kujifunza public speaking, mentor wangu alikuwa ananipa nafasi ya kunisikiliza, alikuwa anatupa nafasi ya kufanya presentation. Alafu kama umekosea, sio anakukosoa pale pale mbele za watu, kwa sababu akikukosoa pale pale right on the spot itaharibu confidence yako. Anakufuata inbox, anakuambia okay, sasa nimesikiliza kitu fulani, nimenotice kwamba sauti yako ina kitu fulani, hebu jaribu kujifunza kitu fulani zaidi, kwa sababu wewe uko tofauti na fulani kwenye eneo hili na hili na hili. Kwa hiyo unampa mtu nafasi ya kufanya kile kitu wakati wewe umekuwa moja kati ya audience wake, unaonyesha unamsikiliza, unamuonyesha unamwamini, unamuonyesha unamuelewa. Nimekumbuka kitu moja kati ya vitu ambavyo vimenijenga sana. Nakumbuka niliwahi kukutana na mtu mmoja ambaye kwangu mimi alikuwa amefika level za mbali sana kwenye mambo ya public speaking, lakini kila nilipokuwa nikipata nafasi ya kuzungumza, yule mtu alikuwa kwa heshima kabisa anachukua notebook anaandika. I don't know kama alikuwa anapata pointi nyingi za kuandika, kwa sababu I know yeye ana maarifa mengi kuliko mimi, lakini kile kitendo cha yeye kuonekana ana take notes kwenye vitu ambavyo mimi nafundisha ilikuwa inanipa ujasiri, ilikuwa inanipa nguvu, ilikuwa inaniimarisha. Kwa hiyo muda mwingine unatakiwa kuwa ndio audience wa kwanza wa mtoto wako, unatakiwa kuwa ndio shabiki wa kwanza wa mtu ambaye unamuandaa kumjenga, unatakiwa kuwa ndio mtu ambaye unasherehekea progress ya watu ambao unawatengeneza, kwa sababu kwa kupitia wewe unavyomsherehekea utaimarisha sana kile kitu ambacho yeye anakifanya. Hatua ya nne ni kumwamini na kumpa nafasi ya kuweza kufanya mwenyewe. Sasa hatua ya nne, unaondoka kabisa kwenye hilo eneo, yani unakuwa wewe haupo kabisa, unamwamini yeye anafanya. Kwenye hatua ya tatu, wakati anafanya unamwangalia, unaweza ukawa na ule ujenzi wa karibu zaidi. Lakini hatua ya nne, unamwacha anakuwa anafanya kwa uhuru. Anaweza akaandaa mwenyewe asubuhi hadi jioni kwenye hiyo shughuli hapo ofisini akafanya kila kitu, wewe ukaja tu jioni ukafunga mahesabu ukaondoka. Unakuwa unamwamini kwa interval ndefu, labda mwezi, unakuja unafuatilia mahesabu ya mwisho wa mwezi. Kama ni mtoto wako unakuwa unamwamini na mambo yake, unamwacha ana progress mwenyewe, unakuja unaangalia baadaye sana. Na hatua ya tano na ya mwisho ni wewe kuondoka kabisa kwenye huo mchakato, au fuatilii tena, huyo mtu kashakuwa, unamwacha anakuwa anaendelea. Na hii ndiyo hatua ya muhimu zaidi kuliko hatua zote, kwa sababu nimewahi kukutana na mtu mmoja alikuwa anafanya mentorship kwa watu fulani, lakini mwisho wa siku Alikuwa anashindwa kuamini hawa watu wako tayari. Moja kati ya zoezi ukiwa kama mkufunzi unaotakiwa kujitrain ni kuamini ujenzi ambao umeuweka ndani ya mtu. Unatakiwa kumdilizi mtu, unamwacha aendelee, kwa sababu kama hautamwacha awe huru kuweza kuendelea mwenyewe huko, arudi kukuomba ushauri kwa matakwa yake mwenyewe, utaanza kumharibu kile ambacho umekijenga. Nimeshuhudia watoto wengi, unakuta mzazi anamtrain binti yake, anamuandaa kwamba huko duniani kuna vijana wanapenda mabinti, wanafuatilia, wanaweza karibu hatima yako na nini, lakini mwisho wa siku yule binti anakuwa mkubwa, badala ya mzazi kumwamini huyu binti kwamba vitu ambavyo nilimwambia vinatosha kuweza kujiongoza, anaanza tena kutengeneza utaratibu wa kuanza kumfuatilia na kumuinda kwenye maisha yake ya kila siku. Inakuwa kama inamhubiri kwamba sikuamini, sioni kama umekuwa, sioni kama unaweza, sioni kama unajitosha. Mwisho wa siku ile ndio inakuwa kitu cha kwanza kinachomharibu kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo hatua ya mwisho ya mentorship ni kuhakikisha kwamba unajitoa kabisa kwenye maisha ya yule mtu ambaye ulikuwa unamjenga, ulikuwa unamwandaa na kumkabidhi kila kitu. Akiharibu atarudi mwenyewe kukuomba ushauri, lakini wewe isiwe mtu ambaye unapiga piga tochi kuangalia kitu gani amekosea ili uweze kumrekebisha. I hope utakuwa umepata methodology ya kujua ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza viongozi, ukatengeneza watu wakuu ambao wataweza kujisimamia, wataweza kujiongoza. Hii ni skills ya muhimu sana ukiwa kama mfanyabiashara, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mtu ambaye unajua unatakiwa kukabidhi mambo makubwa kwa watu wengine nyuma yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session